Mwashumbe alivyomkula mtu nyongolo maeneo ya kule Kariobangi, Bulbul, Nairobi.
Okay.
Hii ni 2003.
So
In kama story yangu hivi bro.
eh? Ishaona.
I like a mini interview, okay?
Okay.
So mko base, mmetoka kunywa cham, mko chupri,
Tuko bez. Tuko bez. Kuna washikaji wangu tu pale ama vipi?
jamaa kapita pale staggering staggering.
Tuko kama mtu alikuwa nanio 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 nanio.
Okay.
We were five people.
Five of you.
I remember very well, five people.
And then one just suggested fanye kitu.
Ushaona? Mmoja akasema tu niaje, tumteke tumteke, nikasikia tumteke tumteke.
Uh-huh.
Tumteke tena nini? Sasa mimi bado kadi nimetulia. Kwamba ni nini? Wacha ufala, amka, tunamteka. Tumteke nini? Sasa unajua wakati pia mimi nimepiga piga mawe eh?
Uh-huh. Oh, ulikuwa ma
Ne, huo wakati pia nilikuwa napenda sana mtu gym gym, unajua.
Okay.
Nimepiga piga mawe sasa kifua pia kiko, mkono pia huko na kadhalika.
Kimevimbala.
Na huo wakati huwezi nipiga.
Uh-huh.
Yaani kivyovyote vile huwezi nipiga hata kama wewe ni nani.
Okay. So you are more puff than now.
Ushaona? Sasa ikapangwa tu pale teketeke haraka haraka. Niache mshefa wakati naitwa mshefa hizo area.
Wakuita msefa.
Mshefa mshefa ni aje wewe ndo utahang kuhang sasa unahang na shingo.
Eh. Oh my God.
Ushaona? Ishapangwa pale very fast by the way.
Na muscles.
Ushaona eh? That's why me I'm very careful by the way. Mimi siwezi kupishana hata sahi kwa barabara.
Uh-huh.
Vijana kwa mfano kama majioni jioni na niko mtaa ambao siujui, siwezi kupishana na vijana wanne watatu ambao wanakuja hivi mbele yangu ama wako nyuma yangu.
Eh. Uh-huh. We? Uh-huh.
Ushaona?
Ama wale wameketi base.
Siwezi. Ushaona? Ukiketi base nitapita nikiangalia mpaka nitokomee.
Okay.
Lakini wako nyuma yangu wanne ama wanakuja mbele hivi, hatuwezi pishana.
Kwa sababu unajua anaweza, it can just happen go either way.
Ushaona?
Uh-huh.
Ehe. So tumteke ni aje utang na yeye, ni aje utamzama mbosho. Ushaona?
Mm-hmm.
Alafu utamtoa mapumzi, ishapangwa tayari pale.
Sasa kumtoa mapumzi ndo nini?
Unajua huwa wakisha hang na wewe, ule wa kuhang na wewe lazima pia umemprotect, manake anaweza enda chini na ule jamaa.
Uh-huh. Oh, okay.
Ushaona? So kwa kumprotect akihang nayo, kuna mwingine huwa anapiga tumbo. Ushaona?
Sasa tumbo ya huyu ambaye anahangiwa, huyu mwenye anagongwa ngeta.
Huyu ambaye sasa anapigwa nyongolo.
We? Uh-huh.
Sasa unapiga tumbo ile kumtoa pumzi.
Pumzi.
Unacheki? Ukishamtoa pumzi ile, ule mwingine akiwa anatoa pumzi mbele, kuna mwingine huwa ashamzama mifuko.
Uh-huh. Okay.
Ushaona? Ashamzama mifuko, ametoa nini kama ni nini, wallet, simu, nini, yani kile kitu ambacho kiko katika mfukoni. Ushaona?
Uh-huh.
So akishamzama akitoa, ana pia kuna nini, kuna code language pia hapo inasemwaga kwamba it is over.
Nishamaliza sasa.
Mwachilieni.
Mission accomplished.
Mission accomplished.
Uh-huh.
Ushaona? So akiwa ni mtu ambaye pia yuko strong tena zaidi pia there's a way, yani it is something that is well orchestrated and planned.
Okay.
Ushaona? Akiwa ana nguvu zaidi pia hakuna kumwacha pia yule mwenzenu pia ambaye amehang na yeye.
Uh-huh.
Maanake pia lazima pia evidence pia isikue buda.
Iskue, uh-huh.
Ushaona? Tukaamka.
Uh-huh.
Tukaamka.
Uh-huh. He's not laughing much.
Oh my God, guy, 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 guy.
Uh-huh. Guy, this is like a whole criminal activity going on here. Uh-huh.
Ay, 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 guy, guy. Tukaamka.
Uh-huh.
Sasa tulipoamka, usisahau ya kwamba kuko na 5000 bob ambao unafaa utume.